Kitabu cha Enoki ni nini? Kitabu cha Enoki pia kinatambulika kama Enoki na kumtangulia Nuhu na Musa. Pia kinaitwa kitabu cha Ethiopia cha Enoki kwa sababu kitabu kinajulikana na manuskripti baadhi ya 40 kutoka Ethiopia. Kitabu cha Enoki kilifunuliwa tena na maandiko ya Bahari ya Mauti ya sasa. Makala ya kale yaligunduliwa katika makaburi 11 kando ya pwani ya kaskazini ya magharibi ya Bahari ya Chumvi kati ya miaka 1947 na 1956. Matokeo haya ni pamoja na nakala za zamani zilizojulikana zinazoendelea za nyaraka za Biblia na za ziada. Kitabu cha Enoki kilichukuliwa maandiko na mitume wa kanisa la kwanza. Kitabu cha kwanza cha Enoki kinachukuliwa katika Biblia ya Kikristo, Yuda 1:14 mpaka 15. Na Henoki wa saba kutoka kwa Adamu alitabiri juu ya haya akisema, tazama Bwana anakuja na maelfu 10 ya watakatifu wake ili ahukumu wote na kuwashawishi wote wasiomcha Mungu kati ya vitendo vyao vyote vya kimungu ambavyo hawakumtendea Mungu, na kwa mazungumzo yao magumu ambayo wenye dhambi wasiomcha Mungu wasema dhidi yao yeye. Jina la Enoki ama Henoki linaweza kupatikana katika Mwanzo ambako huyu mzee anajulikana kama wazao wa saba wa Adamu na Hawa. Henoki ni mjukuu wa Adamu kwa njia ya Seti, waweza kusoma Mwanzo 5 mpaka 17. Kwa kizazi hiki Mungu anafafanua Enoki kupitia Seti kutoka kwa Enoki ambaye alikuja kupitia kwa Kaini ambaye ni baba ya Iradi, Mwanzo 4 mpaka 17. Tofauti hii ni muhimu kwa sababu hizi Enoki mbili si sawa kabisa. Henoki ambaye ni wazao wa Adamu kupitia Seti anajulikana kama mtu mwenye haki, wakati Henoki ambaye ni wazao wa Adamu kwa Kaini alifuata njia za Kaini na aliishi katika ibada ya sanamu. Kaini alilaaniwa kwa Mungu kwa sababu alitoa sadaka kwa Mungu kwa moyo usio na kitu. Kusudi la dhabihu ilikuwa ni kushindana na ndugu yake Abel ambaye yeye kisha kuuawa. Wana wa Kaini hawakutembea katika njia za haki. Henoki mwenye haki hakuchanganyikiwa zaidi na Enoshi mwenye uovu. Anajulikana katika kitabu 3 Enoki 5 mpaka 10 kama mkuu wa waabudu sanamu. Tofauti kati ya hawa watu watatu ni kufundisha kuona jinsi shetani hupinga ufalme wa Mungu kwa kuifuta mistari ili watu wawe wito mbaya na mema. Shetani alikuwa amemtaka kikamilifu kwamba mchungaji wa sanamu mbaya awe mchanganyiko na Henoki mwenye haki. Kwa maana hapa tunaambiwa kwamba kuna Henoki watatu tofauti. Henoki huyu ninayemzungumzia shetani alimshindwa. Tunaona hili lilishuka leo kwa hofu ambayo baadhi ya watu wanayo kitabu cha Enoki. Inafikiriwa kuwa ni mpangilio wa ujuzi wa Mungu, wakati kwa kweli ni Henoki kwa njia ya Kaini na Enoshi, kwamba shetani alitumia kuharibu dunia na ujuzi wa uongo, Mwanzo 6 mpaka 5. Kwa maana hapa kuna akina Enoki wa tatu ambao wote huitwa Enoki, Henoki ama Enoshi, waweza kuita majina yote, ila ni watatu tofauti. Kuna yule ambaye namzungumzia hapa ni wa saba kutoka kwenye kwa Adamu, achana wale kwa yule wa kwa Kaini. Huyu namzungumzia hapa ni yule wa saba kutoka kwa Adamu. Kwa maana hiyo kuna kina Enoki watatu, lakini huko mbeleni tutakuja kujua zaidi ni Enoki yupi ambaye hasa tunamlenga hapa, lakini tambua kuna kina Enoki watatu kwa mujibu wa kitabu cha Enoki. Lakini hapa naendelea nasema, basi Metusela mwanangu, nitakueleza mambo haya yote na kuandika kwa ajili yako. Nimekufunulia kukupa kitabu juu ya mambo haya yote. Hifadhi mwanangu kitabu kutoka kwa mikono ya baba yako ili uweze kuipitisha kwa vizazi vya dunia. Tunaweza kukipata kitabu cha Henoki leo kwa sababu Mungu alikihifadhi. Kitabu ambacho Henoki alimpa Metusela kilipelekwa kwa Nuhu. Noa akaingiza ndani ya sanduku na ikawa kwa vizazi vilivyompa Shemu, Hamu na Yafeti. Na kutoka huko kwa Ibrahim, na kutoka hapo wenye haki waliendelea kukubali ujuzi huu, kama tunavyoona katika kitabu cha wababa waliosoma kutoka kitabu cha Enoki kuhusu shughuli za Wocha, yaani wale malaika wasi, na mapambano ya taifa lao kwa wakati wa kutawanyika na hukumu za mwisho za mwisho wa dunia. Alama za maili za njia ya Mungu zimewekwa mbele yetu katika kitabu cha Enoki. Walisoma yote hayo. Yuda alisoma kwamba, Dani alisoma kwamba, Benjamini alisoma kwamba, Yosefu alisoma jambo hilo. Tunaona yameandikwa katika Rubeni kuhusu angalizi na kitabu cha Enoki. Kwa hiyo ikiwa ilitumia imani yao itafaidika na imani yetu pia. Kusoma kitabu cha Enoki ni kama kusoma kutoka kitabu cha Mwanzo kupitia kitabu cha Kutoka, Waamuzi, Wafalme na Manabii. Tunapata maoni ya panoramiki ya mpango wa Mungu tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Kwa uteuzi wa watendaji wa Mungu, kuongezeka na kuanguka kwa wafalme wa dunia, utukufu wa Suleimani na kuinuka kwa manabii watakatifu wa Mungu. Mungu anawafunulia wanadamu mira na imani, mira ya mwenyewe. Hiki ni kitabu cha Enoki sehemu ya kwanza hapa. Hii ni sehemu ya kwanza akizungumzia makituo tofauti wa kina Enoki watatu. Ninayemzungumzia hapa, kumbuka, ni Enoki wa saba kutoka kwa Adamu.